Asante sana. Basi ni wakati mwingine mwema wa jioni wa dhuhuri, tunawakaribisha nyote katika mikutano ambao tumeweza kuwafika katika maeneo haya. Ni nafasi nyingine ya kila mmoja wetu ili kupata nafasi ya kusikia maneno ya Mungu, kwa sababu muda ambao sio mrefu hatutaweza kuwa na mikutano kama haya, na tunawakaribisha wote, vijana na hata wamama na wazee. Kazi yako tu ni kuja na kalamu na karatasi na upate nafasi ya kuweza kunukuu yale ambayo tutakuwa tunafikishia watu katika maeneo haya. Kwanza, kwa majina yangu naitwa Fred Kerengai na nawasalimu mahali popote mlipo katika jina la Yesu. Hamjambo, pia mimi si jambo. Asanteni sana, ili tuweze kusikia maneno ya Mungu katika wakati ambao tunaishi. Tumefikia nyakati za mwisho kabisa, kabla mlango wa rehema haujaweza kufungwa, lakini Mungu ako na upendo mkubwa sana kwetu, na upendo huu hangependa mtu yeyote aweze kupotea, bali wote waweze kufikia toba. Tunaporudi kitabu cha Timotheo wa Petro wa pili 3 mstari wake wa 9, anasema ya kwamba yeye hakawii hakuitimiza ahadi yake, bali anasubiri watu wote waweze kufikia toba. Hebu soma andiko inasemaje?
Inasema, bali Bwana hakawii kutimiza ahadi yake,
Ndio inasema ya kwamba Bwana hatimii kutimiza ahadi yake
kama wengine wanavyodhania
kama wengine wanavyodhania hukawia,
kukawia, bali huvumilia kwenu,
bali anavumilia kwetu.
maana hapendi mtu yeyote apotee,
Kwa hivyo mbingu yote inasema ya kwamba hapendi mtu yeyote apotee,
bali wote wafikirie toba.
bali sisi wote tuweze kufikia toba. Kwa hivyo Mungu wetu hapendi mtu yeyote apotee katika kijiji hiki, apotee kupitia kwa kiroho na hata kimwili, kwa sababu yeye anasema ya kwamba ati afurahii kifo cha mwenye dhambi, lakini wote waweze kufikia toba. Unaporudi kitabu cha Ezekieli 33 mstari wa 11, anasema furaha yake yote ni ili tuweze kufikia toba, tuweze kujua njia zake na twende katika njia ambayo ameweza kuweka. Somo inasemaje?
Inasema, uambie kama mimi niishivyo,
Ndiyo, anasema waambie kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu,
asema Bwana Mungu, sikufurahi kufa kwake mtu mwovu,
hafurahii mtu mwovu kufa kwake,
bali agairi mtu mwovu
bali aghairi mtu mwovu
na kuiacha njia yake mbaya akaishi.
na aache njia yake mbaya na aweze kuishi. Kwa hivyo ndio furaha ya mbingu. Anasema kwamba tuweze kugairi, gairini, gairini, na tunaambiwa kwamba tuache njia zetu ili tuweze kupata uzima. Kwa hivyo katika wiki hii tutakuwa katika maeneo haya, na unakaribishwa kabisa, kama vile umeweza kusikia, tutakuwa tunapeperusha ujumbe ya kuweza kuwafikia ujumbe wa wakati, na zaidi ya hayo yote pia tuweze kupata afya katika miili yetu. Na leo ujumbe wangu ambao nitakuwa nikupeperusha ni kuhusu mwaliko, mnaitwa na Yesu. Yaani ujumbe itakuwa kwamba nyinyi yote mmeweza kualikwa na hakuna mwenye amekosa hajaalikwa katika karamu ya Mwana Kondoo. Yesu ameweza kualika wote, kama vile leo tunaweza kualika, na tutaenda kusoma mwaliko ambao Yesu alitoa katika Biblia. Akaalika vijana, akaita wazee na akaita akina mama. Hakuna mtu mwenye alibaguliwa. Na hata unaposikia sauti ya Yesu, kitabu cha Mathayo 11:28, anasema njooni nyinyi nyote wenye kulemewa na mzigo. Hebu soma inasemaje?
Yesu anasema Mathayo 11:28, njooni kwangu ninyi nyote
Yesu anasemaje? Ndiyo. Kwa hivyo Yesu anasema njooni nyinyi, njooni kwangu nyinyi nyote.
msumbukao na wenye kulemewa na mzigo,
Anasema ya kwamba njooni nyinyi nyote wenye kulemewa na mzigo.
nami nitawapumzisha.
Kwa hivyo ndani ya Yesu Kristo kuna upumziko, na anaita watu wote, anasema njooni nyinyi nyote na mtapokea pumziko. Hata wote wanaitwa, haangalii umri na haangalii uko namna gani, anawalika wote waweze kuja kwa Yesu na ili waweze kupokea pumziko. Leo tunaangalia katika kitabu cha Mathayo 22. Kitabu cha Mathayo 22 inaelezea karamu yenye Yesu anaitana, na nikasema ya kwamba kabla mlango wa rehema haujaweza kufungwa, ni Yesu hange hataki mtu yote apotee, bali wote waweze kufikia toba. Na anawaalika katika karamu yake akasema, njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mzigo, nanyi mtapata pumziko. Amekuwa akialika watu katika vizazi vyote. Yesu amekuwa mwenye upendo akialika watu katika vizazi vyote. Labda mtu apotee kwa sababu ya ugumu wa moyo wake, labda mtu apotee kwa kutojali, lakini Kristo anasema ya kwamba anaalika wote waweze kuja kwake na ili waweze kupokea pumziko, kwa sababu pumziko inapatikana kwa Kristo. Alipokuwa hapa duniani, wote waliomwendea hakika waliweza kupumzishwa. Aidha ni watu ambao walikuwa ni wagonjwa, aidha wale ambao walikuwa hawajui maandiko. Yesu alikuwa anaweza kualika katika karamu, na katika karamu ambayo ameweza kualika watu, anasema ya kwamba njooni bila fedha. Katika kitabu cha Mathayo 22 mstari wako wa kwanza, anaalika watu katika karamu ya mwana kondoo akiwaambia kwamba waweze kuja. Lakini leo tutaangalia kwa sababu alitumana mara tatu. Mungu huwa anatumana. Mara ya kwanza mtu anakataa, mara ya pili pia anatumana, mara ya tatu pia anatumana. Hebu tuweze kuangalia katika Biblia jinsi aliweza kutumana, akawatuma watumishi wake waende waite watu waweze kuja kwa karamu, na si ya kondoo ama vinono, lakini karamu ambayo ni tofauti ya Injili. Alikuwa anaalika watu waweze kuja katika karamu ya Injili. Hebu tupatie maandiko inasemaje?
Inasema, Yesu akajibu akamwambia tena kwa mithali akisema,
22 mstari wa kwanza. Ndiyo. Kwa hivyo Yesu alikuwa anaongea kwa mithali akisema,
ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja
anasema ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja
aliyemfanyia mwanawe harusi.
aliyemfanyia mwanawe harusi.
Akawatuma watumwa wake, akawaita walioalikwa kuja harusini.
Ndiyo. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba Yesu anaongea kwa mifano na akafananisha ufalme wa mbinguni na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Na kama vile mnavyojua harusi huwa inaleta watu wote, kwa sababu wanakuja ili waweze kusherekea na wengine kuona bibi harusi na bwana harusi. Na ndio Yesu akaweka ile mifano akafananisha ufalme wa mbinguni na mfalme mmoja aliyemfanyia mwana harusi. Na unajua katika harusi huwa wanatuma watu na kadi ya kualika watu waweze kuja kwa harusi ya mwana kondoo. Yaani watu wanaalikwa katika harusi na watu huwa wanakuja na hata watoshei katika viti, kwa sababu katika harusi chakula kimeweza kuandaliwa, wewe ni kuja tu na kula na kuweza kusherekea. Kwa hivyo Yesu akatoa mfano akifananisha na ufalme wa mbinguni. Alifananisha harusi na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanaa harusi. Na kabla harusi haijaweza kufanyika, aliweza kutuma watumishi waende waajulishe watu, wapeleke kadi kwa kila nyumba. Na najua kwamba kadi katika ufalme huu, najua kila mmoja ako na Biblia yake. Ulipompokea Yesu kuna kadi ulipatiwa, na hiyo kadi ilikuwa ya maana sana, kwa sababu ndio inakujulisha mahali harusi itafanyika. Na kama hauna hiyo kadi, Yesu anasema uitafute, ndio usije ukapotea katika karamu ya bwana harusi. Sasa sikia, aliweza kutuma watu waende katika kuwaita watu wakuje kwa harusi, akisema kila kitu kiko tayari. Hebu tuone watu walikuja ama hawakukuja. Tuendelee na maandiko.
Akawatuma watumwa wake waite watu walioalikwa kuja harusini,
Sasa hapa akawatuma watumwa.
nao wakakataa kuja.
Kwa hivyo mara ya kwanza Yesu alitumana.
Akatuma tena watu kwa wengine,
Sasa tufike kwanza katika mwaliko wa kwanza. Mwaliko wa kwanza tunaona ya kwamba harusi iliandaliwa na akatuma watumwa waende waite watu wakuje kwa karamu. Lakini iko tofauti na karamu zingine, kwa sababu hatua ya kwanza walisema walikataa kuja. Hebu tuchunguze kwa Biblia, kwa sababu watumishi katika methali hiyo ni wahubiri waende wapeleke Injili, ama watumwa wa Kristo ambao wanapeleka Injili waende wahubiri Injili na ite watu wakuje katika karamu. Mara ya kwanza Yesu kutumana ni wakati alipokuja duniani, alituma wale thenashara akawaambia waende wahubiri Injili, lakini watu walikataa katika hiyo mwaliko ya karamu. Hebu soma kitabu cha Mathayo 10 na usifunike pale. 10 mstari wake wa 5 inasemaje?
Inasema hivi: hao tenashara Yesu aliwatuma
Ndio. Kwa hivyo watu wa kwanza ambao walitumwa baada ya Yesu kuja duniani ni wale wanafunzi wa thenashara.
akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende,
Akaagiza akisema, aliwaambia katika njia ya mataifa msiende,
wala katika mji wowote
msiende katika mji yoyote, msiingie.
wa Samaria msiingie. Afadhalini shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Akasema shikeni njia muendee kondoo waliopotea ya nyumba ya Israeli. Kwa hivyo mwaliko wa kwanza katika karamu ilikuwa wanaitwa Waisraeli waweze kuja katika wapokee Injili, wahubiri wale thenashara 12 wasiende kwa watu wa mataifa na wasiende katika pembe za njia, lakini waendee Waisraeli. Na Waisraeli walipokuwa wanaenda kuhubiria Injili, watu wa kwanza ambao Mungu aliwapenda na wakachagua kama taifa takatifu, walipopelekewa Injili, tunaambiwa maandiko yanasema walikataa. Na walipokataa, tunaambiwa waliweza kukataa kumkubali Yesu kama ni mwana wa Mungu. Yesu alishinda katika masinagogi yao na hata wanafunzi, lakini tunaambiwa kwamba mwaliko walikataa kuja. Yesu hakusimama pale, akaitana mara ya pili, akatuma watu sasa kwa wingi, akatuma kikundi kingine ambayo ilikuwa ni kubwa. Hebu soma hiyo 22 mahali tumefika. Mara ya pili akatumana,
Akatuma tena watu
akatuma
kwa wengine akisema,
tena, ndio akasemaje?
waambieni wale waliokuja,
Waambieni waliokuja, walioalikwa, ndio.
walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu,
Sasa inasemekana ya kwamba ati karamu imeweza kuandaliwa,
ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa,
ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa.
vyote vimekuwa tayari, njooni harusi.
Sasa wakaambia kila kitu kiko tayari, waweze kuja kwenye harusi,
Lakini hawakujali,
lakini hawakujali.
wakaenda zao shambani,
Mwingine alienda katika shamba yake
mmoja wao kwenye biashara yake.
na mwingine akaenda biashara yake, nao waliosalia wakawakamata watumwa wake.
Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatendea jeuri na kuwaua.
Kwa hivyo tunaona katika hatua ya pili Yesu kutumana. Nimesema Mungu anatumana mara ya kwanza, mtu anakataa. Mara ya pili anatumana, hata kama mtu asikii. Sasa hapa ametumana na akasema kila kitu kiko tayari, vinono, yani injili iko sawa. Pale nikuja tu usikie habari ya Yesu na ujue njia zake, na alituma katika ile nyumba, lakini maandiko yanasema hawakujali. Yaani hawakujali ndio inanifurahisha. Inasema mwingine akaenda katika biashara yake na mwingine akaenda katika kazi yake. Hawakujali mwaliko wa pili. Lakini katika mwaliko wa pili aliwatuma watu wengi, watu 70. Ukisoma kitabu cha Yohana, Yohana 10 mstari wa kwanza inasema aliweza kuwatuma kikundi kikubwa, watu ambao walikuwa ni 70, waende wawili wawili waweze kupeleka injili. Lakini tunaambiwa na maandiko hawakujali. Na ninasoma katika kitabu cha Biblia, kitabu cha Luka 17:26, kuna kitu ambao utakuta watu katika dunia hii wasipojichunga, wasipokaa macho, Ama wasipojali mambo haya yatakuta na itawaangamiza. Hebu soma kitabu cha Luka 26, 17 mstari wake wa 26. Hebu tegea sikio. Hawakujali mwaliko ya karamu ya bwana harusi. Aliweza kualika, wakaambia kila kitu kiko tayari, kujeni tu, kazi yenu ni kula na kunywa, lakini hawakujali. Sasa nasemaje?
Na kama ilivyokuwa siku za Nuhu,
Sasa maandiko inasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu,
ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu.
ndivyo itakavyokuwa kwake mwana wa Adamu.
Walikuwa wakila na kunywa,
Kitu ya kwanza walikuwa wanakula na kunywa, walikuwa wanaoa na kuoa.
wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote.
Ndiyo, asante sana. Katika siku za Nuhu maandiko yanasema ya kwamba walikuwa wanakula na kunywa. Kula na kunywa sio mbaya, lakini walikuwa wamepita mipaka ambayo Mungu alikuwa ameweza kuwaekea. Ni kama wakati huu hakuna zaidi kitu yenye watu wakuli, mpaka wanakula mpaka mende. Yaani dunia ya leo, na ninaona magonjwa yamekuwa mengi, hayaishi katika ulimwengu kwa sababu wanadamu wameharibu misingi ya afya. Na ndio kisoma katika maandiko, Waisraeli waliambia kwamba watakapotii Mungu, katika kitabu cha Kutoka Hesabu 15:26, hebu tuweze kusomea. Watakapotii neno la Mungu, Mungu ataondolea magonjwa. Lakini wakati wa Nuhu walikula na kunywa vibaya. Yaani kuna vitu ambao wanadamu wanakula vinawaletea majanga katika siku zetu. Naona siku ya leo mmebarikiwa sana kupata picha hizi ambayo inaelezea kwamba mpango wa Mungu ya kuweza kumwokoa mwanadamu. Leo Mungu hangeweza kufufua wanadamu kwa sababu mtu akikufa kwa magonjwa atafufuliwa tena arudi akule na kunywa vitu ambavyo inaharibu afya. Ndio leo watu hawafufui, watu hawafufuliwi saa hii kama siku za mitume, kwa sababu wanadamu wameharibu misingi na utaratibu wa Mungu. Soma inasemaje?
Kitabu gani?
Kitabu cha Hesabu 15:26.
15:26 Hesabu
Ndiyo.
15:26.
Inasema ya kwamba watakapotii Mungu, Mungu hataweza kuwaletea magonjwa ya Misri. Leo kila mwanadamu wameweza kuwa wagonjwa, kila mtu. Soma pale inasemaje?
Kutoka 15:26.
Ndiyo. Aha.
Akawaambia kwamba utaisikia sauti kwa bidii, utasikia sauti kwa bidii
Aha. Ndiyo. Utasikia sauti ya Mungu kwa bidii.
kwa Bwana Mungu wako na kuyafanya yanayoelekea mbele zake
Ndiyo. Na kuyafanya yanayoelekea mbele zake kwa kutega masikio, usikie maagizo yake, kushika amri zake.
na kutega masikio sikia maagizo yake na kushika amri zake. Mimi sitatia juu yako
Mimi sitatia juu yako.
maradhi yote niliyowatia wa Misri,
Ati Mungu anasema ya kwamba kuna maradhi ya Misri,
kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Kwa hivyo kuna maradhi ya Misri ambayo tunaambia kwamba iwapo watu wa Mungu wanatega sauti na kutii sheria za afya, hakika tunaambia kwamba Mungu hatawaletea magonjwa ya Misri. Na ni kweli tumeona ya kwamba saa hizi Mungu anasema ufanikiwe kiroho na kimwili, lakini wale waganga wa miujiza hawawezi kukuponya, wanaponya jeraha za watu juu juu. Lakini Mungu ameweka mpango mzuri sana ya kuweza kumfikia mwanadamu. Kwa hivyo wakati wa Nuhu walikuwa wanakula na kunywa, na unakuta ya kwamba walikuta ghafla, pia kuoa na kuolewa. Wakati wa Nuhu ndoa ilikuwa imeharibika. Hata sasa saa hii ukiangalia mambo ya ndoa wanasema come we stay, yaani hakuna ndoa. Unakuta mzee kwa mwaka anaoa wanawake kama 6. Saa hizi kuna wasichana wengi ambao wako nyumbani wamefikia kuolewa lakini hawajaolewa. Kuna vijana wengi ambao wangeoleka lakini bado hawajaoa, wamefikisha miaka 40 hawajaoa mpaka saa hii. Shida iko wapi? Lakini katika siku za Nuhu tunaambiwa maandiko ya kwamba walikuwa wanaoa na kuoa katika njia ambayo isiyofaa. Mungu anasema ya kwamba ndoa ni takatifu, lakini siku za Nuhu Wanadamu waliharibu ndoa na saa hii wameenda, unakuta mpaka kuna ndoa, unakuta mzee na mzee wanaoana, yaani harusi inafanywa ya jinsia moja, na hata kanisa inasema ya kwamba sisi tunakubali, hiyo ni haki ya wanadamu. Saa hizi unaona, saa hizi wazee wanashuka nywele. Wewe unafikiri kwa wanashuka nywele? Wazee hawakuwa wanashuka nywele hapo kitambo. Unakuta wazee saa hii wanaweka wanja. Unakuta wakiwa kwa nyumba atunaambia mzee wako habari switi, na ni mzee mwenye ako na ndefu. Ndoa imeharibika. Naona kama siku za Nuhu ilikuwa imeharibika, na wale ambao wako ndoa wanafanya talaka. Leo watu ule mke wa ujana tunaambia kwamba wengi waishi nao, nyumba zimekuwa na vurugu, ambao vurugu hizo haziishi. Hata unasikia kwamba mzee amechoma mama na watoto, ama unasikia mtoto ameua mzee, kwa sababu kwa nyakati ambayo tunaishi tunaambia kwamba ni kizazi kiovu, ni kizazi ambayo sikii sauti ya Bwana. Ndio maana leo tunapoelekea hivi karibuni, majanga itazidi kuwa baada ya nyingine, kwa sababu watu wameharibu kanuni ya mbinguni. Lakini Mungu kwa Biblia anasema katika kitabu cha Mathayo 19 mstari wake wa 5 inasema Mungu anachukia kuachana. Hiyo ndio taratibu yake, na anasema kwa sababu ya ugumu wa mioyo ndio Musa aliambia waache wake zao, lakini saa hii ule mke ambao unakaa ndio mke wako, ndio unastahili kukaa na yeye. Ule mwingine wa kuongoza, Mungu hajui. Mungu anakasirika sana kwa sababu ndoa zinaharibika. Na wazee pia tunaambia kwamba waweze kupenda wake zao na wamama pia watii waume wao. Soma katika maandiko inasemaje? Ndio.
Inasema hivi, akawaambia
Sasa hiyo ni kitabu cha Mathayo 19:5.
19:8, akawaambia Musa kwa sababu ya ugumu ya mioyo yenu
Ndio. Akawaambia, yaani kwa sababu ya ugumu ya mioyo yenu
aliwapa ruhusa kuacha wake zenu,
aliweza kuwapa kuacha wake zenu,
lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo.
lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo.
Nami nawaambia kila mtu atakayemwacha mkewe,
Mimi nawaambia kila mtu atakayemwacha mkewe
isipokuwa ni kwa sababu ya usherati,
isipokuwa ni kwa sababu ya usherati akaoa mwingine.
kwa mwingine azini,
Kwa hivyo ndio utaratibu wa Yesu.
naye amwoaye yule aliyeachwa
Naye mwao ule walioachwa wote wamezini.
azini.
Kwa hivyo katika utaratibu wa Biblia alisema ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo ndio Musa aliwapatia kuacha wake zenu. Lakini ni ajabu ya kwamba dunia leo utakuta harusi inafanyika ya mzee na mzee. Yaani leo tunasikia hata kuna wengine ambao ni washoga katika dunia leo. Ndio leo shida haishi katika dunia hii. Hakuna wakati ambapo shida itaisha, majanga itaisha, kwa sababu wanadamu wameacha kanuni ambao Mungu alikuwa ameweza kuachia. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba katika awamu ya pili hawakujali katika karamu, hawakujali, walienda sawa. Yaani shughuli zikakuwa nyingi ambao unakosa nafasi ya kuja kusikia neno la Mungu. Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Hebu soma kitabu cha Luka 21 mstari wake wa 34. Inasema ya kwamba watu wengi katika dunia hii ya leo watakuja ghafla, na labda kifo itakukuta kama hujajiandaa. Pili, Yesu anaweza kurudi kama hujajiandaa, lakini ametumana. Umeona, ametumana mara ya kwanza wakakataa, akatumana mara ya pili hawakujali. Mwingine akaenda kwa shamba na mwingine akaenda shughuli zake. Sasa tutaona mara ya tatu kulienda namna gani? Sababu nasemaje?
Inasema basi jiangalieni mioyo yenu
Ndio. Sasa Yesu anasema jiangalieni mioyo yenu,
isije kalemewa na ulafi
msije mkalemewa na
na ulevi na masumbufu ya maisha haya,
ulafi. Kwa hivyo kuna mambo matatu itakuta dunia kama hujajiandaa. Jambo la kwanza ni ulevi, kwa sababu ulevi wewe unaharibu mawazo, yaani haujui mbaya na hujui uzuri. Ulafi ni hali ya kutaka mambo. Kuna watu ambao ni mamilionea lakini bado wako na ile hali ya kuweza kutafuta fedha kwa bidii, hawalali. Wako na chakula lakini wako na nguo, lakini bado wako na ulafi.
Tatu ni masumbufu ya maisha haya, yaani shughuli za dunia, mahangaiko ya dunia. Inakosa nafasi ya kukuja kukaa kusikiza maneno, unakosa nafasi ya kusoma kwako nyumbani, unakosa nafasi ya kuomba, unakosa nafasi ya kukuja kwenye karamu ya bwana harusi. Shughuli za dunia. Naona leo jioni watu hawana nafasi ya kusoma Biblia, watu hawana nafasi ya kuomba. Wakifika jioni unakuta wanaangalia Maria, Neema, wanaona leo ni siku namna gani, yaani shughuli. Waenda kulala kama wamechelewa, wanaamka asubuhi, hata wanyama wanashinda. Unakuta wanaenda, kila mtu anaenda kazi yake. Yaani akiamka kitu ya kwanza nimechelewa. Hawaweki Mungu mbele katika maisha yao, na hiyo ndio kutojali mwaliko wa karamu ambao Yesu ameweza kuandaa. Sasa tuone hatua ya tatu, mfalme alifanyaje? Kitabu cha Mathayo mahali tufika mstari 22 mstari wa 7. Mfalme akasemaje sasa?
Inasema
Ndiyo.
mstari wake ni wa 7.
Aha.
Basi yule mfalme akakadhabika,
Sasa ule mfalme akakadhibika.
akapeleka majeshi yake akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao.
Ndiyo. Endelea.
Kisha akawaambia watumwa wake,
Kisha akaambia wale watumwa wake, harusi hii tayari, lakini wale ambao walioalikwa hawakustahili.
harusi hii tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara,
Sasa akaambia waende mahali sasa sisi tuko tu kwenye panda ya barabara,
na wote
uonao na wote uweze kuona waona, waiteni kwenye harusi.
waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu,
Sasa watumwa wale wakatoka wakaenda katika njia kuu, ndio waonao, ndio harusi ikajaa wageni, ndio aha, ili kuweza kuwatazama wageni wake,
wakakusanya watu wote waliowaonao, waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi.
akaona pale mtu mmoja ambaye hakuwa amevaa vazi la harusi.
Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nao huna vazi la harusi?
Akamwambiaje? Rafiki, uliuingiaje humu? Asante sana. Kwa hivyo tumeweza kuona katika mwaliko wa tatu, mfalme akaangamiza mji wao, na baada ya kuweza kuangamiza mitume wakasema ilikuwa injili ihubiriwe kwenu. Hebu soma kitabu cha Matendo ya Mitume 13:44. Nafikiri hiyo ndio mzuri. Matendo 13:44 anasema ya kwamba walipoenda wakaambiwa injili ilikuwa ihubiriwe kwenu, lakini kwa sababu sasa mnasukumia mbali, angalia tunageukia watu wa mataifa. Sasa ndio mfalme, maandiko inasema ya kwamba wakaenda kando ya barabara. Sasa hapa mahali tuko siona ni kando ya barabara, na si mwaliko inakualika ukuje ili uweze kusikiza maneno ya Mungu, ukaribie, labda ndio siku yako ya wokovu wako. Lakini mfalme hana hasara, anasema ya kwamba injili iweze kuwafikia waite. Sasa anasemaje?
Inasema 13:46, Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa
Ndio, ndio. Sasa Paulo na Barnaba wakaenda kwa ushujaa, ndio.
wakisema, ilikuwa lazima neno la Mungu lihubiriwe
Aha. Akasema ilikuwa lazima neno la Mungu lihubiriwe kwenu,
kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mmesukumia mbali
ndio, kwa sababu mmesukumia mbali
na kujiona nafsi zenu kuwa hamstahili
na kujiona nafsi yenu kuwa hamstahili uzima wa milele, angalieni.
uzima wa milele, angalieni twageukia mataifa.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba Paulo na mitume wakaanza kwanza kugeukia watu wa mataifa. Sasa sisi ndio watu wa mataifa. Injili ikatufikia hapa Afrika, injili ikatufikia hapa Kenya na mahali ambapo tuko kaunti ya Nandi. Injili ikafika na inasema ya kwamba njooni, na walipokuja inasemekana waliweza kutii, harusi ikajaa wageni. Lakini kabla harusi haijafanyika, mfalme alitumana waweze kuangalia watu kwa sababu ilikuwa kunahitajika uweze kuja na vazi la harusi. Vazi la harusi kama hauna haungeingia, lakini kuna mjamaa aliingia akaulizwa, umeingiaje hapa na wewe hauna vazi la harusi? Kwa hivyo hata unapopokea injili kuna kitu ambayo ni maana inasema ya kwamba lazima tuweze kuwa na vazi la harusi.